Desemba 7, katika dimba la Benjamin Mkapa kulikuwa kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Azam FC, mchezo uliopigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Mpaka dakika 90 zinakamilika, klabu ya Simba wakakubali kichapo cha goli 2-0. Magoli ya Kitambala pamoja na Idi Nado yalitosha kabisa kuipa Azam pointi tatu muhimu kabisa, jambo ambalo mashabiki wa Simba walitoa mapovu mengi sana wakisema hamuelewi kocha Selemani Matola kama vipi na yeye pia awapishe katika benchi la ufundi la klabu hiyo ya Simba. Mbali na Selemani Matola, mtu mwingine ambaye alikuwa anatajwa sana ni mshambuliaji wao mpya ambaye alikuwa Singida Black Stars na alikuwa akizifumania nyavu kwelikweli, anajulikana kama Black Lion Jonathan Sowah, ambaye aliingia kipindi cha pili, lakini wengi walimuona baada ya kucheza faulo mbaya sana kumpiga kipepsi mchezaji wa Azam FC anajulikana kama Himid Mao Mkami, na refa hakutoa adhabu yoyote ile kwa Himid Mao, jambo ambalo limezua mijadala mingi sana, wengi wakiposti hiyo video katika mitandao ya kijamii ikionyesha Jonathan Sowah akifanya hiyo faulo mbaya kwa mchezaji huyo Himid Mao. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akaona kwa nini amwache mshambuliaji wao anasemwa mitandaoni. Kupitia katika page yake ya Instagram, Ahmed Ally akaandika kwamba nguvu kubwa inatumika kumchafua na kumdhoofisha Black Lion ili kupotezea dira yake. Watesi wetu wanatambua ubora wake na wanajua akipata muda sahihi wa kucheza atafanya mambo ya kutisha, ndio maana mapambano ni makali ya kutaka kumvunja moyo. Kwanza itambulike wazi kuwa watesi wetu wana hasira za kumkosa, maana walijua kuwa timu aliyokuwepo ni mwembe wao wa uani, hivyo wangemnyakua kwa urahisi kama walivyofanya kwa wengine. Bahati mbaya kwa Simba mweusi ikawa tofauti, wakamkosa. Hasira zimehamia mitandaoni sasa. Ni jukumu letu wana Simba kumpigania, kumlinda na kumtetea mchezaji wetu yeyote kwa maslahi ya Simba yetu. Simba tuna bahati kubwa ya kuwa na mshambuliaji aina Jonathan Sowah na jukumu letu kumlinda na kumsaidia atimize vyema majukumu yake. Ifahamike kuwa Jonathan Sowah ni mshambuliaji wa daraja la juu sana, ana uwezo wa kufanya makubwa na kuisaidia Simba yetu. Aliandika hivyo Ahmed Ally katika peji yake ya Instagram akimtetea Jonathan Sowah baada ya mashabiki wachambuzi kumshambulia kwamba anatakiwa apigwe bani kutokana na kumpiga kipepsi mchezaji wa Azam FC Himid Mao Mkami. Bwana, kumbuka kusubscribe.